Basi ninamshukuru Mungu aliye mwema, aliyetoa kibali hiki kwako wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Mungu akubariki sana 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 sana, maana kukupa kibali hiki ni neema ya ajabu, kwa sababu Mungu asingeweza kukuruhusu wewe kuweza kuwepo mahala hapa, usingeweza kuniona. Lakini kibali hiki hebu kichukulie kwamba ni upendeleo wa peke yake kwako wewe mwanadamu ambaye leo hii mimi na wewe tunaangaliana na kuweza kuongea maneno ya Mungu. Ni wengi ambao walitamani siku ya leo waione, tarehe ya leo waione, usiku wa leo wauone, mchana wa leo wauone, kila wakati wauone, lakini kwa jinsi Mungu alivyoweza kupanga kwa yeye anavyotaka hawajaonekana. Si ajabu umeondokewa na mpendo wako hivi karibuni. Si ajabu umeondokewa na jamaa yako mpendaye sana mwezi uliopita. Si ajabu hata jana juzi tukio limetokea ambalo limekufanya uwe na huzuni, lakini siku ya leo ni siku ambayo ni njema kwako kwa kuweza kusikia habari hii ikawe msaada mkubwa katika maisha yako. Basi kabla mambo mengine yote, hebu tumkaribishe huyu Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kuweza kuturuhusu mimi na wewe tuweze kuyaongea maneno haya kwa kifupi. Tuombe. Baba yangu Mungu mwenye nguvu za ajabu na uweza wa ajabu, jina lako libarikiwe. Maana tazama, wewe umesema kwamba Baba umeikuza ahadi kuliko jina lako, nami naamini kwamba kwa ajili ya huyu ambaye anakwenda kusikiliza umemwahidi ya kwamba Bwana utamtetea, umemwahidi ya kwamba Baba umemlinda. Ndio maana mpaka dakika hii yuko mzima. Bwana mtakatifu wa mbinguni, ukapate kuonekana katikati yetu sasa na mapenzi yako, kati ya mimi na msikilizaji wangu huyu ambaye ananisikiliza sasa na mapenzi yako, kibali ambacho umempa Bwana mtakatifu wa milele, Mungu wa pekee, akaweze kufanamani Baba kuniazima masikio haya. Baba, tazama Bwana mtakatifu, ni sadaka kubwa kuliko kutoa mali na kila kitu, lakini kusikiliza maneno yako ni afya kwake. Kusikiliza maneno yako Bwana mtakatifu ni uzima kwake. Kwa hiyo ni sadaka ambayo Bwana itakayomfanya aweze kuendelea kukutegemea wewe kwa utukufu wako ule mkuu, Mungu wa mbinguni. Ninaamini kwamba Baba maombi haya umeyasikia, ni katika jina lako Yesu naomba na kushukuru, amen. Amina. Ndugu yangu msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki cha Gracious Time, ni kipindi ambacho kina manufaa makubwa sana kwako ukikifuatilia katika kila eneo, ili upate kuweza kuonekana mfululizo wa vipindi vyetu. Maana nia yetu sisi ni kukufanya wewe usijisahau kuweza kukaa wewe na Mungu, kuweza kumwelewa Mungu. Si ajabu una siku nyingi hujaenda kanisani, una siku nyingi hujahudhuria makongamano yote ya kiroho, lakini kwa kupitia kipindi hiki, hebu kikuwezeshe kukupa maarifa kwa ajili ya kuweza kupata maneno ya Mungu. Mungu wetu anakupenda na Mungu wako anakupenda. Basi bila kuchelewesha, hebu nikulete katika neno hili ambalo tunaenda kuongea katika siku ya leo. Leo tutaenda kujifunza kipengele kimoja au chenye kichwa cha somo letu inayoitwa UMEMTANGULIZA NANI? Kichwa cha somo letu la leo ni kichwa ambacho kina mfumo wa swali: umemtanguliza nani maishani mwako? Umemtanguliza nani katika maisha yako ili upate kuvuka? Umemtanguliza nani? Labda umetanguliza watu waliofeli, labda umetanguliza mizimu, labda umetanguliza mali, labda umetanguliza vitu ambavyo baadaye ulianza navyo vizuri, lakini baadaye vilikuletea majuto. Lakini leo hii ninakuletea mfumo wa swali hili kwamba wewe umemtanguliza nani? Je, uliyemtanguliza amekupa faida? Je, uliyemtanguliza amekuwezesha? Je, uliyemtanguliza ametimiza kusudi la moyo wako na maisha yako yamekuwa ni mazuri?
Leo basi hebu nipe muda mfupi nikueleze mtu ambaye ni mzuri kumtanguliza. Huyu ukimtanguliza, maisha yako yatakuwa ni maisha yenye furaha, yatakuwa ni maisha yenye amani, yatakuwa ni maisha yenye ushindi, itakuwa ni maisha yenye kuona ya kwamba hujatengwa. Lakini maisha uliyoweza kuishi ni maisha ambayo ni maisha tengwa. Ina maana kwamba ni sawa na maisha ambayo umesahauliwa. Lakini leo hii ninasema kwa nakuletea kipengele ambacho kinachokufanya kwamba huyo ambaye unatakiwa kumtanguliza utafanya kwamba ukumbukwe katika tabu yako. Maana ya kutanguliza ni tendo la wewe kuwa nyuma ya mtu fulani au kuwa nyuma ya kitu fulani ambacho umekitegemea kwamba hicho kikitangulia kwako utakuwa ni salama. Lakini kitu hicho kilichokutangulia kama katika maisha yako kikiwa katika mfumo mbaya, itakuwa ni kinakuletea huzuni kila siku, kinakuwa ni kitu ambacho kinakuletea majuto, hakitakuletea tumaini, hakitakuletea uwezesho wa kuweza kumjua huyu ambaye anakuwezesha wewe. Ukimtangulia uweze kuyaona makubwa na uweze kuona maisha yako yanawezekana bila kuwa na chochote kile kwa kumtegemea yeye. Tunaanza kuangalia kwamba tunaona wana Israel wao waliteseka miaka 400 katika maisha yao, walizaliwa katika mateso haya katika miaka 400. Ina maana kuna waliozaliwa, kuna waliokufa, kuna walioishi katika maisha yale, hawakuwa na maisha mazuri. Wao walitegemea kwamba katika maisha yao ni kupigwa fimbo, katika maisha yao ni kutukanwa. Maana waliokuwa wametangulia ilikuwa ni wauaji, walikuwa ni watesaji. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba hili teso kwa hawa watu ni teso ambalo litakalofanya yeye wasimkumbuke. Lakini Mungu alikuwa na ahadi na hiki kizazi. Mungu alikuwa na mpango kamili na hiki kizazi. Ndio maana akaamua yeye mwenyewe kwamba hawa watu afanye nini ili apate kuwakumbuka. Akaona kwamba ni vizuri akaanza nao katika sehemu ile, kuondoa kwenye utumwa na kuwapeleka sehemu ambayo watayasahau mateso. Maana Mungu wao wanayemwamini na Mungu yule ambaye amewaweka katika ile nchi ni Mungu ambaye hataki watu wateseke, na alikuwa anahuzunika sana anapoona wale watesaji ni wapagani, watesaji ni watu ambao wana roho ya upinzani na yeye. Hicho ndicho kitu ambacho kilichomfanya Mungu hata aweze kumtuma huyu Musa aweze kuweza kuwakomboa wale watu. Maana ni watu ambao walikuwa hawana uchungu wa aina yoyote, waliona ya kwamba wakiua ni sawa tu na kuweza kuua kuku, lakini kumuua binadamu ni sawa na kuweza kuua ndege. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho kimemuuzi sana Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba kwa kweli ni vizuri akaanza nao safari. Kwa hiyo tunaona kwamba tutasoma katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 13 na ule mstari wa 21. Kutoka sura ya 13 na ule mstari wa 21. Asema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Biblia inasema kwamba Mungu aliamua yeye mwenyewe awatangulie hawa watu, kama nilivyokuambia kwamba je, wewe UMEMTANGULIZA nani katika maisha yako? Wewe UMEMTANGULIZA nani ili kuwezeshe maisha yako yawe na amani? Hawa watu waliamua kumtanguliza Mungu. Mungu alipoona ya kwamba hawa watu walitoka kwenye sehemu yenye mateso, maana wameteseka miaka 400, ni watu ambao wamezoea kipigo, ni watu ambao wamezoea kufanya kazi, hawezi kufanya kazi kwa hiari yao, mpaka watukanwe, mpaka wasimangwe, mpaka wapigwe, Mpaka wateswe, hapo ndio kazi inafanyika. Kwa hiyo ndio maana Mungu pamoja na kumtuma Musa akaamua yeye mwenyewe kufanya nini? Kuwatangulia. Mchana aliamua kuwa kama nguzo, kuwaonyesha kwamba piteni hapa, elekeni hapa, maana alijua kwamba kuna vikwazo na wale watu wameamua katika maisha yao kwamba sisi maisha yetu ni kuteswa, hatuna amani. Kwa hiyo katika akili yao imekuwa imeathirika sana na vipigo vile, akili zao zilikuwa zimeathirika sana na mateso yale. Walikuwa ni watu ambao nyakati zote ni watu wenye huzuni, walikuwa wajui kwamba tutakombolewa siku moja. Mpaka siku ile aliyosema kwamba walikuwa wanakombolewa hawakuamini, waliona kama ni ndoto. Sijui na wewe katika maisha yako, huyo uliyekuwa UMEMTANGULIZA unamuonaje atakufikisha huko unakokwenda? Wengine wametanguliza vitu ambavyo havina uthamani wa Mungu wa mbinguni. Ina maana kwamba havina uwezo wa kuweza kuwafikisha wa muda mrefu. Ni vitu ambavyo vinawasaidia kwa muda mfupi, ni vitu ambavyo vinawasaidia kwa muda ambao unapita. Sasa kitu kama hicho, ndugu yangu, hutaweza kufika sehemu ambayo unayostahili kufika. Itakuelekeza, lakini utaishia njiani. Lakini hawa wana wa Israeli, Mungu mwenyewe aliamua kwenda nao, aliwaongoza. Mchana ilikuwa ina kama nguzo inapita, usiku ni kama nuru, yani wingu linawaka kama nuru ili wapate kuonana. Yani wao walisafiri, katika kusafiri kwao mchana ni kawaida, usiku nuru nyingi tu, hakuna lolote lile ambalo lililokuwa gumu. Mungu akaamua kuwabeba kama wapendwa wake. Mungu akaamua kuwabeba kama watoto wachanga, akawapitisha kila sehemu, hasa hata walipokuwa na njaa walilia. Ndio maana walikuwa ni watu ambao nyakati zote wanalalamika. Ndio maana wakati wote walikuwa ni watu ambao hawana amani. Walikuwa wanamwambia Musa, mbona umetufanyia hivi? Kwa nini umetuleta huku? Mambo ambayo yanatupata hatukuweza kule ilikuwa yanatupata, mbona unatuleta huku? Ndugu yangu, hawa watu akili zao ziliathiriwa na mateso, akili zao ziliathiriwa na viboko. Waliokuwa wamewatanguliza walikuwa ni watesaji, waliokuwa wamewatanguliza walikuwa ni wauaji. Hata maisha yao, hata alipokuwa wameambiwa na Musa kwamba tunaenda kwenye raha, hawakuamini. Njiani walikuwa ni wananung'unika, kidogo tu tumekumbuka nyama, kidogo tu tumekumbuka wali, kidogo tu tumekumbuka hiki kizuri, kwa nini umetuleta kwenye mateso? Wamezoea mateso. Mungu akaamua yeye mwenyewe kuiongoza ile safari. Mchana inaonekana kama ni nguzo linaonyesha kwa piteni hapa, maana Mungu alijua kwamba hii safari wanakokwenda kule kwenye nchi ya ahadi, kwenye mapumziko, ni sehemu ambayo wakienda njiani kuna vikwazo vya kila aina. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba vikwazo hawawezi kuvipita bila ya yeye kuwepo. Maana akaona kwamba ni vizuri yeye mwenyewe awe karibu kuliko kumwacha Musa tu peke yake, hataweza. Maana walipokuwa naiona ile fimbo ya Musa wakajua kwamba huyu ni yule yule mnyapara. Kwa hiyo wakategemea kupigwa. Walitegemea kwamba Musa atainua ile fimbo atawachapa, lakini Musa hakuwachapa hata fimbo moja. Musa hakuwachapa hata pigo moja, isipokuwa alikuwa anawaelekeza tu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mpaka walipofika kwenye ile bahari ya Shamu wakaishiwa tumaini, wakauona uongozi wa Musa kwamba umeishia mahala pale, sasa wanakwenda kufa. Ndio hapo hapo wakaanza kulia, Musa, umetutoa kule, huku hakuna makaburi, huku hakuna waombolezaji, huku hakuna, unataka kutuzika wote? Lakini Musa akiwa ameshikilia ile fimbo yenye mamlaka akawaambia kwamba nyamazeni, mkauone wokovu wa huyu aliyewaruhusu muotoke kule kwenye utumwa, wa huyu ambaye amewaruhusu muondoke kwenye mateso yale, muende sehemu ambayo mwenyewe ameitaka, kwa kuwa hii safari ameibuni yeye. Hakuna binadamu yoyote aliyesema kwamba tutaenda kwenye nchi ya ahadi isipokuwa ni yeye mwenyewe Mungu.
na yeye huyo huyo ndiye ambaye ni kiongozi. Kwa hiyo mtafika salama tu, msio na wasiwasi. Walinung'unika, na waliponung'unika Mungu akamwambia Musa, basi hawa watu, hebu nyosha fimbo yako. Hapo ndipo aliona ile fimbo ya mnyapala wao ina uwezo gani. Badala ya kupiga mtu inapiga maji, badala ya kupiga mtu inapiga bahari. Ina maana kwamba ile fimbo ilikuwa na uwezo wa kupiga majaribu. Akamwambia kwamba hii ndio ya kumpiga shetani, hii ndio ya kupiga kila mateso yaliyo mbele yenu. Hakutakuwa na mateso, hamtayaona tena. Lakini wale watu hawakuelewa mpaka walipoona lile tendo la bahari, ile njia kuwepo katikati ya bahari, huku na huku mlima, alafu katikati wakapita. Hapo ndipo walipoanza kubadilika mioyo, wakasema kweli hii fimbo ya huyu jamaa mnyapara wetu ikiwa ni fimbo sio kama ile, sio ya kutupiga sisi, ila inapiga mambo fulani ambayo ya kuweza kuleta usumbufu. Kwa hiyo nasema kwamba Mungu anasema kwamba Mungu hakuwaamini wana wa Israeli katika safari ile, kwa kuwa ndiye aliyebuni safari hii, akaona kwamba ni vizuri akaweze kuwatangulia ili tabia zao ziendelee kujirekebisha kidogo, ili aweze kutambua kwamba huyu aliyemtanguliza ni mwenye uwezo, huyu ambaye tunaona kwamba ni nguzo ana uwezo, huyu ambaye tunaona kwamba ni wingu lenye kuleta nuru ana uwezo. Ndiyo maana wakaamua ya kwamba kunyamaza, wakauona ule ukuu wa Mungu, wakaingia wote. Walipoingia kwenye bahari, kila mmoja alikimbilia kuingia kule. Hakuna tena aliyesema kwamba mimi narudi Misri, ngoja nikimbilie majeshi yale nikajisalimishe ili nirudi Misri. Hapana, hakuna aliyekubali, isipokuwa aliamua kuongoza mwenyewe kwenye yule nani ili kuyakimbia mateso yale. Kweli Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu aliwasaidia hata yale majeshi ya Farao yalipokuwa wamewakaribia, na yeye akaamua kujitosa kwenye maji, na yale pamoja na Farao mwenyewe aliamua kuingia kwenye maji ili kuweza kuwafuatilia wale watu, ili kuweza kuwarudisha. Maana walikuwa wanalilia kwamba ngoja turudi Misri. Kwa sababu gani? Huku tunako kwenda hakuna makaburi. Lakini walipoona yale mateso wakaamua sasa, ehe, kilichoko nyumba hapa, jamaa wanakuja na mapanga na masime. Wakaamua kuingia wenyewe kwenye maji, wakaanza kukimbia mmoja baada ya mwingine, wote wakazama kwenye maji, mpaka wale wa Farao nao wakazama kwenye maji. Na wale majeshi tunaambia kwamba walikuwepo wanaojua kuogelea, lakini wana wa Israeli baada ya kupita, Musa kuruhusiwa kupiga maji yale na ile fimbo yenye uwezo, yale maji yakarudi. Wale jamaa pamoja na ujuzi wa kuogelea, pamoja na ujuzi wa kupiga makasia, pamoja na ujuzi wa kuweza kuelewa wana maji, maana majeshi yale na wana maji walikuwepo, lakini tunaambiwa kwamba wote walikufa, hakuna aliyeokolewa hata mmoja. Yalikuwa ni magari ambayo yalikuwa yanaelea kama maiti, na zilikuwa maiti nyingi kuliko. Kwa hiyo sasa, katika hali hiyo, Farao aliamua kwamba mimi naenda kuwashika wale watu. Alitanguliza uwezo wake usio na maana, ndio maana akafa. Maana uwezo wake aliokuwa ametanguliza hakuwa na nguvu aina yoyote. Lakini wewe je, na wewe umetanguliza nani awe mshindi katika maisha yako? Nasoma tena katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 9 na ule mstari wa 3. Na nasema kwamba basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo atakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Naona sasa, msikilizaji wangu, Biblia inasema kwamba Mungu, uelewe kwamba siku ya leo, wewe unanisikiliza, wewe unaniangalia, kwamba siku ya leo jua ya kwamba Bwana Mungu wako anakutangulia, atakutangulia kuvuka katika changamoto ulizonazo, atakutangulia kuvuka katika matatizo ulionayo, atakutangulia kuvuka katika mateso ulionayo. Inawezekana hata ofisini kwako wako ambao hawataki ukalie kile kiti, maana vita ulionayo huwezi kuweza kuimaliza, lakini akasema kwamba siku ya leo atakutangulia yeye, atapambana na wale wote ambao wengine hawakupendi, wengine hawakuelewi, wengine wanakuona kwamba bora ufe, lakini Mungu anasema kwamba atakutangulia mbele yako. Usiogope, usihofu, acha wasiwasi, acha kujiona kwamba wewe hufai. Wewe unafaa sana mbele za Mungu. Wewe siku ya leo Mungu anataka uweze kugeuka na kuweza kumrudishia Mungu moyo wako, ili uone kwamba Mungu ndiye anayekutangulia siku hii ya leo, sio kesho. Maana kesho utaitengeneza wewe, itatoka kwenye mikono yako wewe mwenyewe, hautatengenezewa na mtu yoyote. Kesho yako unayo wewe mwenyewe. Na ndio maana kama siku ujue kwamba siku ya leo atakutangulia. Usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Mungu anakupenda, maana Biblia inatuambia kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haya, apigwe mwingine halafu upone wewe. Hebu niambie, nani, hesabu gani hiyo? Hata chemistry haikubaliki. Hata kemia yoyote ile, hesabu ya aina yoyote ile haikubaliki. Yaani apigwe mwingine, yani asione maumivu, lakini wewe upone. Jamani, hii huruma ni ajabu. Kuna gharama utailipia ukidharau habari za Mungu. Kuna gharama ambayo utakayoikuta ukishaondoka katika dunia hii. Maana dunia hii sio yako. Dunia hapa sio kwetu. Sisi tunapita. Na ukiangalia hata taifa la Israeli kule linatengeneza namna gani ya kuweza kumpokea Masihi ambaye ni Yesu Kristo, ili aje kuwachukua watu wake na kuja kutawala. Ndio maana anasafisha yote, vikwazo vya aina yoyote viondoke mahala pale, kila silotakiwa na Mungu liondoke mahala pale, utawala wa kimungu ili upate kuonekana katika sehemu hili. Kwa hiyo karibu tunaondoka. Hasa kwa kuwa tunaondoka, ndugu yangu wewe unaniangalia, hebu mtangulize Mungu katika mambo yako yote. Usifanane na wale ambao wanaotanguliza vitu vingine. Usifanane na watu ambao unaona ya kwamba maisha yao, katika maisha yao hawafanikiwi bila kufanya jambo fulani, bila kufanya tukio la aibu ili wapate mafanikio. Huko ni kutanguliza kitu ambacho sicho. Asa usitangulize mali wala usitangulize uwezo wako ulio nao, kwa kuwa utakusaidia kwa muda tu, lakini ni lazima ujue ya kwamba baadaye utakuletea majuto. Kipindi kikiisha, majuto yataingia, hali yako itarudi kama kawaida. Wewe mwenyewe binafsi ni shahidi. Kuna matajiri wengi ambao unawafahamu wamepita, waliotanguliza mali zao, waliotanguliza uwezo wao, wengine wametanguliza elimu zao, wengine wametanguliza hata hela, akili yake alionayo kaitanguliza kwamba bila mimi hakuna lolote ambalo linafanyika. Lakini ukimtanguliza Mungu, mafanikio yatakuwa ni mazuri kwako. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema katika wote. Ni vizuri tukaelewa ya kwamba Mungu wetu anatupenda. Tuangalie Bwana Yesu jinsi alivyoweza kusema ya kwamba katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 10 na ule mstari wa 8, Yesu mwenyewe alisema kwamba wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Yesu alisema, alijua ya kwamba wote waliomtangulia kufanya kazi wanaosema kama wametumwa na Mungu ni wevi, ni wanyang'anyi, ni wazinzi. Ndio maana mpaka leo lazima, yani hukosi habari kwamba kiongozi fulani mkubwa wa dini amezini, kiongozi fulani mkubwa wa dini ameua, kiongozi mkubwa wa dini amefanya jambo la ajabu, amebaka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema kwamba walionitangulia kufanya kazi ni uwezi na wanyang'anyi, ni majambazi, ni watu wasiofaa. Kwa nini watu kama hao uwasikilize bila lakini Mungu hutaki kumsikiliza? Hebu siku ya leo ndugu yangu, wewe unanisikiliza, Mtangulize Mungu wako ili upate kuvuka katika vikwazo ulivyo navyo. Vikwazo vyako ambavyo vinavyokusumbua huwezi kuvivuka bila kumtegemea huyu Yesu Kristo. Maana yeye ndiyo peke yake alipewa mamlaka na madaraka. Wengine wote wameiga kwake, lakini hawatafikia walipokuwa wamejilinganisha. Sasa ni vizuri leo ukamwamini yeye mwenyewe ambaye ametumwa. Maana huyo peke yake aliwavusha wale watu kwenye bahari ya Shamu, aliwavusha wale watu kwenye kikwazo ambacho kilikuwa kimeonekana hata kwenye mto. Aliwavusha hawa watu, walisimama. Waliposimama maji yaligawanyika kwa uwezo wa ajabu. Sasa huo uwezo upo. Hebu angalia, wale watu walikuwa na mwili kama wewe, wale watu walikuwa na pua kama ya kwako, wale watu walikuwa na nywele kama za kwako, wamekuzidi nini? Leo hii hebu mtangulize huyu Yesu Kristo, atakuwezesha katika maisha yako yote. Hebu tasema neno moja kabla sijamaliza. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 na mstari 24. Biblia inasema kwamba dhambi za watu wengine zidhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zinawafuata. Wewe UMEMTANGULIZA kiongozi wako wa dini, labda shehe, labda padri, labda askofu, ukaona kwamba huyu ndiye ambaye akiniombea mambo yatakuwa ni mazuri, lakini anasema kwamba na yeye ana dhambi zake, atasimama mbele za Mungu. Lililobakia ni wewe mwenyewe kujiridhisha kwa Mungu ya kwamba umtangulize yeye, mtangulize yeye ili apate kukusaidia. Hao usiwatangulize, na wenyewe wana mambo yao. Unamtanguliza mtu ambaye amegombana na mke wake, halafu leo anakuombea. Ndugu yangu, unamtanguliza mtu ambaye amezini na binti ya mtu, halafu huyo huyo utasema kwamba huyu atakuombea. Hebu nakwambia hayo maombi sasa atakuambukiza miroho ya ajabu ajabu, na yeye atakushindilia humo humo. Matokeo yake hata kutembea unashindwa. Ukiona kitu fulani tumekitamani kama cha kwako, nasema kwamba dhambi, maana dhambi za watu wengine zinawatangulia. Kabla hajakuwekea mikono tayari dhambi yake inakutangulia wewe. Unaondoka pale umeshavalishwa roho ya uzinzi, unaondoka pale umeshavalishwa roho ya uongo. Hapo hapo bila kujitambua, nao umejiachia moyo wako wote kufungua. Ndugu yangu, ondoka huko kwenye kutegemea watu wale, na wenyewe wana madhambi ambayo yanawatangulia kwenda jehanamu. Sasa na wewe utakuwa ni mmoja wapo kwenda kule. Sio kwamba wasikilize tu, lakini usiwafuate katika njia zote ambazo wanaweza kufanya. Mengine wewe mwenyewe piga magoti, kwani yeye ni nani? Piga magoti kwa Mungu, mlilie Mungu, atakufundisha. Maana atamtuma Roho wake, atakufundisha tu, lazima. Sasa wewe kila mtu unategemea wewe ushikwe mkono, uombewe, ufanye nini, huna uwezo. Ndugu yangu, aibu kwako itakukuta, utaambukizwa miroho ya ajabu. Sasa kama dhambi za watu wengine ziko dhahiri kabisa. Wewe unaona mtu huyu yuko hivi na hivi na hivi na hivi, anapokuangalia macho yake hayana hata utakatifu, alafu wewe huyo ndio mtegemea kuombee. Pendwa wangu, mtangulize Mungu, mtangulize Mungu ili upate kuweza kupata suluhisho la maisha yako. Taenda kumalizia kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Kuna watu fulani ambao walitanguliza uongo, walitanguliza ujanja wao ili wapate kuvuka na kuwadanganya watu ambao wamejawa na Roho Mtakatifu. Nasema kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3. Biblia inasema kama Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo hata Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kile kitu ambacho umekiuza? Hapa huyu mtumishi wa Mungu ambaye hana makando kando, Petro, alikuwa anamwambia Anania ya kwamba kwa nini shetani ameujaza moyo wako, mkaonekana ya kwamba mkapatana wewe na mke wako, Mkaharibu kazi ya Mungu, halafu mkaona kwamba hapa ndicho kilichofanyika. Asema kwamba kwa mtindo huo hamtafika kokote, maiti inawasubiri, kaburi linawangoja. Na ni kweli kama jinsi Yesu alivyosema kwamba walionitangulia ni wezi, walionitangulia ni majambazi. Kwa hiyo hata Anania naye kumbe alikuwa anajifanya kwamba yeye ni mtakatifu, kumbe naye ni mwizi. Akauza ile sehemu akasema kwamba anaipeleka kwa Mungu, kumbe sehemu nyingine kaficha. Roho Mtakatifu hafichwi, maana ni kiongozi na yeye ndiyo mwelekezaji mkubwa. Halafu unamficha wewe, unaweza ukamficha Roho mwenyewe yuko ndani yako, anakusemesha, anakukataza, anakuambia acha, anakuambia hapa sio vizuri. Halafu wewe leo hii unasema kwamba unajificha. Unajificha kwa nani? Hata kwenye giza anakuona, kwa sababu Roho yuko ndani yako. Yote unayoyafanya ni shahidi, yatafumuliwa tu, maana roho yako. Mungu wetu ni roho, wewe huna roho ila nafsi yako, maana hiyo ndio inakuongoza. Maana Mungu ni roho, inakaa ndani yako. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo huwezi ukamficha jambo lolote. Unaweza ukasema kwamba namtegemea yeye, kumbe tukiachana tu unaingia kule kule kwa kina Samangube. Namtegemea yeye, ukitoka kule unaenda kwa kina Luganzila. Yaani wewe matatizo yako haya hayataisha bila kuweza kumleta huyu ambaye unatanguliza. Nasema kwamba tunamalizia na swali ile kwamba wewe je, unamtanguliza nani katika maisha yako? Wewe umemtanguliza nani katika shida zako? Wewe umemtanguliza nani katika kila kazi yako unayoifanya? Umemtanguliza nani katika masomo yako? Umemtanguliza nani katika maisha yako ya kuilea jamii yako? Je, umezitegemea akili zako? Ni hasara, achana nako. Lakini hebu mtangulize huyu Mungu. Yeye anapenda kukuona unaishi katika maisha yenye raha na furaha, maana umeumbiwa ushindi, na ushindi ndio unaoleta furaha na amani. Sasa amani huna, ina maana kwamba ulichokitanguliza kimefyonza na kunyonya amani. Sawa na wana wa Israeli walikaa miaka ile 400 wakajiona kwamba ndio maisha yao, kula viboko ndio maisha yao, kutukanwa ndio kuishi kwao, yaani kulishwa kwa kuweza kutupiwa chakula, hiyo ndio kaona ndio chao, ndio yani ndio kushiba kwao. Hata akasema kwamba Musa, kwa nini mwetu kwenye masufuria walikuwa wanatupia masufuria yale, wakalemaa na maisha mabovu. Inawezekana na wewe ni mlemavu wa maisha mabaya, inawezekana wewe ni mlemavu wa dhambi, inawezekana na wewe ni mlemavu wa matusi, inawezekana wewe ni mlemavu kwa tabia zako ambazo hazimpendezi Mungu. Leo hii Mungu anataka kuponya. Tunakuona unatembea, kumbe unahesabika kwamba wewe ni mlemavu. Hebu toka kule. Leo mpe Yesu maisha yako. Basi naamini kwamba msikilizaji wangu umenielewa vizuri. Basi kabla mambo mengine yote, kama bado hujampokea Yesu Kristo, basi leo hii, siku hii ya leo na tarehe ya leo, ni vizuri ukaweza kunifuata kwa maneno haya machache. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimetanguliza akili yangu, nimetanguliza ufahamu wangu, nimetanguliza watu wasiofaa, nimekusahau wewe Mungu. Sasa Bwana, nimeamua leo kugeuka katika enzi yako, kurudi kwenye mamlaka yako, kumrudi kwenye himaya yako. Bwana, naomba unipokee. Asante kwa kuwa Bwana utafuta jina langu katika kitabu cha hukumu, utaandika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana, maana utanipa kumiliki kwa kupitia sala yangu hii ya toba. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa utanipokea, ni katika jina lako Yesu wa Nazareti. Amen. Basi Nitakuombea ili Mungu apate kulinda hiyo toba katika maisha yako. Baba yangu, Mungu wangu mwenye nguvu za ajabu, tazama msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu ameweza kusikia Bwana mfalme wa amani, Bwana maneno haya sasa na utukufu wako ule mkuu. Bwana mtakatifu wa milele, naomba weka uzima Baba, kutana na changamoto Bwana mtakatifu, labda kwa kutokuelewa Bwana ametanguliza Bwana mtakatifu wangu ni Baba waganga wa kienyeji, kwa jina la Yesu Nazareti ninakemea kwa mamlaka ya Kristo Nazareti pepo lote ambalo limeweza kumfunga, kila aina nguvu za giza zikapate kushindwa, kila aina ya mateso yote ya shetani yakapate kushindwa, kila kazi zote ambazo zimemfanya kusahau wewe, kila tabia, uzinzi, ulevi, kwa jina la Yesu Kristo vikapate kushindwa. Mungu wa mbinguni, ninakemea roho mbaya iliyoweza kumtembelea kwa jina la Yesu ikapate kumshindwa, kwa mamlaka ya Kristo Nazareti ikapate kushindwa. Mungu wa mbinguni, sasa ninakusihi Baba, hebu sikia maombi ya mtumishi wako, hebu sikia maombi ya mtoto wako. Mfalme amani, mtetee Bwana. Labda anapitia changamoto nyingi, labda anapitia mateso mengi, labda mfalme amani kwa mateso anayoyapata ndio maana amekusahau wewe. Mungu wa mbinguni Baba, naomba umpokee Bwana mtakatifu wa milele kwa utukufu wako ule mkuu Baba, msaidie Bwana mtakatifu, Roho wako mtakatifu ukapate kumsaidia kwa jina la Yesu Nazareti. Damu yako yenye uzima Mungu wa mbinguni Baba ikapate kumponya Bwana mtakatifu, kama anaumwa Bwana kwa jina la Yesu, sehemu yote anayoumwa kwa jina la Yesu akapate kupokea uzima. Kama ni mgonjwa kwa jina la Yesu akapokea uzima. Kama ni anauma na kichwa kwa jina la Yesu akapokea uzima. Kama ni Mungu wa mbinguni Baba ni hila za shetani kwa jina la Yesu Nazareti, ninaamuru nguvu zote za giza, ninaamuru mapepo yote kwa jina la Yesu anayomsumbua kwenye kichwa kwa jina la Yesu yakapate kushindwa, kwa jina la Yesu yakapate kutoka, kwa jina la Yesu. Toka kwenye kichwa, toka kwenye tumbo, toka katika kila sehemu ambayo umeweza kukaa shetani, kwa mamlaka ya Kristo ninakuamuru mwachie sasa kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu Nazareti. Uwezo wa Mungu na uweze kukutembea. Asante Mungu wa mbinguni, damu yako Mungu wa mbinguni yenye nguvu za ajabu nami ikapata kuonekana Bwana mtakatifu wa milele, ukapate kuonekana sasa na mapenzi yako mtakatifu wa milele. Na kushukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa utukufu wa jina lako utapata kuonekana katika jina lako Yesu Nazareti, amen. Amina. Basi mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Gracious Times, basi jina langu naitwa Mchungaji John Sudi Kabelwa, ninatumika kwenye kipindi hiki. Basi kama unahitaji maombi au kama una swali lolote lile, basi utaweza kunipigia simu kwa kupitia namba hii ambayo iko hapo chini, ambayo hapo nitaitaja 0716 17 86 61. Nitarudia tena kwa faida, kama nimeenda haraka sana, kwa faida yako: 0716 17 86 61. Amina. Mungu akubariki. Tutakutana tena kipindi kijacho. Mungu akubariki sana, akupe uzima, akupe amani, akupe furaha. Amen.